Tuletee chloroquine hapa. Dawa ni neno la Yesu linaingia hapa. Hebu sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya wewe.
Kuzimu imeshapatana nao.
Amina.
Tutawaacha kuzimu leo, tutawaacha kuzimu leo.
Leo tutawaacha kuzimu.
Tunawaacha.
Mwambie jirani yako leo tunawaacha kuzimu.
Leo tunawaacha.
Hawataondoka na sisi,
Hawataondoka na sisi.
Watabaki kuzimu.
Watabaki kuzimu.
Haleluya, Haleluya, Haleluya.
Amina. Amen. Amina. Maliza, muda unakwenda, chakula kisije kikapoa. Soma, soma haraka haraka.
Nao wakapewa mamlaka
Wakapewa mamlaka
juu ya robo ya nchi,
juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga Na kwa njaa.
waue kwa upanga na kwa njaa.
Haleluya,
Amina.
Leo tunawapelekea njaa na upanga unawapata huko. Walifunga unakula mlo mmoja, wakafunga watoto wako wasikukumbuke, wakafunga biashara yako. Leo tunawapelekea njaa. Haleluya, haleluya, Haleluya.
Amina.
Leo lazima tuwapelekee njaa, na ndio maana sisi hapa lazima tushibe leo. Mwambie jirani yako lazima tushibe leo.
Lazima tushibe leo.
Hata wakija watu 1,000 chakula kipo cha kutosha.
Amina.
Kamati yangu imejipanga sawa sawa, iko sawa sawa. Mwambie jirani yako alika tena ndugu yako iko nyumbani, mwambie achukue bodaboda aje angulie hata chakula tu atapona.
Amina.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Mwambie jirani yako leo tutawapelekea njaa wakati tunashiba.
Amina.
Wakati tunapokea vinono kwenye tumbo zetu leo, wao wanabaki na njaa. Haleluya, Haleluya.
Amina.
Hebu maliza hapo haraka haraka. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako tahirika. Mtumishi wa Mungu, natamani unisomee hiyo Ezekieli
37, anza ule, unaweza ukaanza andika 1 mpaka 14.
Haleluya.
Kitabu cha Ezekieli 1 mpaka 14. Usiku nini kinamtokea?
Sijui.
Ngozi yake ni inakuagaje usiku?
Ngumu.
Inakuwa ngumu, unathubutu kumwangalia? Ukimwangalia anatisha, anatisha.
Eh.
Huyu mtoto usiku anageuka kuwa chatu, na huyo chatu sasa hivi hapa anakamatwa. Funga macho yako,
Funga macho yako, nasema pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Piga makofi na vigelegele. Huyo nyoka leo ni mwisho, amekamatwa hapa na wala hatarudi tena. Piga makofi na vigelegele. Mashala.
Kuna mikoba alikuwa nayo mama yako na sasa anayo mjomba wako. Kuna mjomba wako ambaye ni mganga.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na wewe mwenyewe unataka kuingizwa kwenye chama, tumbo linasumbua na ganzi kwenye miguu na mikono. Hebu nyosha mikono yako juu.
Leo mnamwachia mikoba. Wewe mjomba, mwachie. Nasema mwachie, nasema mwachie sasa hivi. Unaondoka, unaondoka, unaondoka. Kaburi linafunuliwa, kaburi linafunuliwa, kaburi linafunuliwa.
Kaburi linafunuliwa, linafunuliwa, linafunuliwa. Nasema kaburi linafunuka, hilo kaburi linafunuka. Funuka, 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 funuka.
Kwa jina la Yesu. Funuka!
Kaburi linafunuliwa.
Funuka!
Nasema kaburi linafunuliwa.
Mwachie! Mwachie!
Nasema kaburi linafunuliwa.
Mwachie! Kila kaburi linaviringishwa jiwe.
Nasema kaburi linafunuliwa. Piga makofi na vigelegele.
Linaviringishwa jiwe.
Nasema ni lazima leo by fire, by fire, by fire. Wewe ukiona nimevaa nyekundu na nyeupe, usijaribu kunifananisha na ibada nyingine.
Huoni kitu. Wanani wanakuchukua usiku kule darajani, unafanya nini?
Najiona tu nimedondoka.
Unajiona umedondoka, piga makofi na vigelegele. Wakati mimi niko hapa namuona yuko chini ya daraja, wameweka kimboli chake chini ya daraja. Unajiona umedondoka,
Alafu unafanya nini? Hauoni kitu. Yesu leo amekuona. Nyosha mikono yako juu, fumba macho yako.
Kuanzia saa hii ninakuamuru, bibi mchawi unayemtumia huyo mtoto, kuanzia majira haya kwenye daraja tunamtoa, kwenye daraja tunamtoa, tunamtoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, kwenye daraja tunamtoa, kwenye daraja tunamtoa, tunamtoa kwenye daraja, kwenye daraja. Pokea moto, pokea moto, washa moto
Kwa jina la Yesu.
Yangu ikakomboe uzao wangu, ikakomboe biashara zangu, ikapite katikati ya maadui zangu, ikaue nguvu za giza, ikaue makafara yaliyotolewa kwangu, ikapite kwenye madhabahu za shetani zilikotolewa sadaka za kichawi, ikaziteketeze katika jina la Yesu, ikavunje laana zote zinazotamkiwa katika ulimwengu wa roho, katika madhabahu za kifamilia, katika madhabahu za kiukoo, kwa jina la Yesu, roho za ufukara na maskini zinazoachiliwa kwangu zikavunjike kwa sadaka hii. Roho za mauti zivunjike, roho za magonjwa zivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Naiagiza hii sadaka katika ulimwengu wa roho ikatembee juu ya watoto wangu, ikaue uadui kinyume na wanangu, ikavunje nira na vifungo vyote vilivyoshika watoto wangu, ikateketeze madhabahu zote zinazoshika fahamu zao katika jina la Yesu, ikasimamia elimu zao, ikainua wafadhili wa elimu za watoto wangu katika jina la Yesu. Hii sadaka ikanipe kibali katika ofisi nafanyia kazi, ikanipe kibali katika biashara, ikanipe kibali popote ninapokwenda, nikakubalike mbele zako Mungu na mbele za wanadamu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa sitakuwa kama nilivyo. Baba, ninasema asante, maana naona baraka sasa zinakuja kwangu. Asante Bwana Yesu, Mfalme wa amani, na kutukuza na kuinua na kuinua. Endelea kusema asante Yesu wakati ukileta matoleo mbele za Mungu.